Msiwazuie, kwa maana walio mfano wao ufalme wa mbinguni ni wao. Waacheni watoto wadogo valeke vadioko vadikidiki vaide kwangu, Makonda alisema. Mathayo sura ya 19 mstari wa 14. Kwa hiyo mzazi, wewe na mtoto wako kaa naye, na namna ya kukaa naye ni hii: panga muda kukaa na mtoto wako na usimchokoze mtoto wako. Waraka kwa Waefeso tunaosoma kule sura ya 6 mstari wa 4, Paulo anawaambia Waefeso, ninyi kina baba msiwachokoze watoto wenu, bali mwaleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Mababa tunawachokoza watoto wetu kwa namna zifuatazo. Kwanza, hatukai nao, tunawatelekeza kwa bibi. Tunaona ni usumbufu, nendeni kwa bibi yenu, mtasoma shule huko huko, mkifika la 7 sekondari ndo mtahamia huko. Kuna wazazi wanaotelekeza watoto wao, hawapendi kukaa nao, wanaona ni usumbufu. Tunawatelekeza kwa kuachia ma house girl, house boy, watoto tu wa ndugu wa kufikia. Sisi tuko busy wiki nzima mpaka Jumapili hatuonekani. Tunawatelekeza. Na watoto wanatamani kabisa kupakatwa, kuwa hugged na baba, kupewa baraka, lakini tunawatelekeza. Kingine, mtindo wa maisha sasa ya wazazi kina baba, tunaona kuwanunulia zawadi, toys na vitu vidogo vidogo kama tumemaliza hamu ya watoto. Kumbe watoto bado wana hamu ya kukaa na baba. Toys hazitoshi, haziongei, hazitoi sauti, hazielekezi, hazibariki. Kwa hiyo wazazi mnawachokoza watoto wenu. Na wengine wanafikiri ili mtoto aweze kufurahi tumnunulie TV yake chumbani. Akiwa darasa la 5, la 6, la 7, mnunulie simu acheze games humo. Wakati mwingine anasema, ngoja kaende boarding school toka darasa la pili la tatu. Kanaenda boarding school. Kuna shule za masista zinapokea watoto darasa la pili vidogo kabisa. Vinalia. Nilienda shule moja, unaona mtoto amekuona, asa father, na mimi nataka uje unisalimie hapo. Akasema, sasa mimi napita naondoka. Unaona uchungu wa mtoto darasa la pili yuko boarding. Na wazazi tunaona ni sahihi. Wakati mwingine tunawatelekeza vijana kwa kuachia rafiki zao, peer pressure. Mambo mengi mabaya sana ya kimaadili yanapenya kwa vijana kwa kuacha peke yao na makundi rika ambayo sio rafiki kwao. Halafu tunawachokoza watoto wetu tunapowapa adhabu zilizopitiliza. Mzazi mwingine anampiga mtoto wake kama kumzaa mwenyewe. Piga. Inavunjika fimbo ya kwanza ya mbele, anachukua nyingine, anachukua nyingine, anaye tu. Tunapiga kwa kupitiliza. Lakini watoto wanajua hawajala nyama wiki ya pili, baba umerudi saa 6 usiku na mapombe yako, unamwambia mtoto niletee toothpick. Mtoto anauliza ya nini? Nitolee nyama. Ulikula wapi? Usiniulize. Kwa hiyo unaomba toothpick, watoto hawajala nyama wiki ya pili. Kwa hiyo ile ya kujifikiria we mwenyewe inatufanya watoto waone wamechokozwa sana. Sasa wapendwa, nimalizie, tufanye nini kurudisha kuumana kwa imani na maadili katika familia zetu? Tufanye nini? La kwanza, tusome neno la Mungu. Wazazi wengi hatusome neno la Mungu. Dhamiri zetu zinakuwa butu polepole kwa sababu hazijengwi na neno la Mungu. Tujenge dhamiri zetu kama wazazi. Zaburi ya 119 ituongoze mstari wa 105. Neno lako e Bwana ni taa ya kuongoza miguu yangu. Mzazi, huwezi kujiongoza mwenyewe au watoto wako kama unaona Biblia ni kama kituo cha polisi. Soma neno la Mungu, utaona utajiri, utomvu na maisha yatakayojaa moyoni mwako. La pili, wazazi, kaeni na vijana na watoto wenu. Sisi wazazi tumeshakosea, tumeharibu, lakini tusiharibu kwa vijana na watoto wetu. Tuwajenge, tuwaunde. Sasa kesho ya familia ya Kiafrika ni watoto wako. Ni watoto ambao watakuja kukuzika, watakuja kukuuguza. Kuna wazazi Waliotelekezwa na watoto wao, kwa sababu watoto wa kuonja upendo kutoka kwao. Haitoshi kuwachagulia shule nzuri za gharama, bali tuwekeze katika malezi ya watoto hawa, kwa sababu tutavuna tulichopanda. Halafu wazazi, tengeneza urafiki na watoto wako, kaa nao ili waweze kukuambia chochote kisicho kizuri katika maisha yao. Shule nyingi watoto wanapata shida ya bullying, wanateswa, wanakandamizwa, wanafanyiwa vitu vibaya. Na kama akifanyiwa vibaya shuleni na nyumbani nako baba ni mkali na mama hawezi kusema, unaona mtoto ananyong'onyea na matokeo yake sio mazuri. Fanya urafiki na mtoto wako, na hata akikwambia kitu kigumu kipokee kwa utulivu. Mtoto anasoma uso wako kwamba mama hapendi kitu hiki, hakunipokea. Nne, tuwaambie watoto wetu ukweli juu ya maisha yao. Tusiwadanganye watoto wetu kwamba leo nina nafasi, ni waziri, ni mkurugenzi, nina nafasi, nina gari mbili. Tuwaambie ukweli, haya leo yapo, kesho hayapo, na haya tumeyapata kwa mahangaiko, na nyinyi someni vizuri mkijua kwamba kesho yenu ipo. Tusiwadanganye watoto kwa hizi mali zinazokuwepo leo na kesho hazipo. Mtoto anapokosea aambiwe mara moja, tusiairishe mpaka kesho. Kina mama, mtoto anaweza akavunja kikombe kabatini, badala ya kumwambia anasema akija baba yenu nitamwambia mie, akija baba yenu nitamwambia. Mama, uwe na uthubutu wa kumwambia mtoto, kama kuna nafasi ya kumwadhibu na mwadhibu, ili aone kosa lake wakati huo. Tusiairishe kuambia watoto. Sita, wazazi tuwe mfano mwema kwa watoto wetu. Kuna wazazi wanaogombana mbele za watoto, wanaotukanana. Kuna wazazi ambao hawavumiliani wao kwa wao, na mtoto anaiga kutoka kwa mzazi. Kwa hiyo wazazi tuwe mfano wa ukarimu kwa ndugu zetu. Isije kaja mjomba akija watoto wanalala vyumba virefu kwenye korido, akiondoka tu mjomba akabeba vimfuko vyake, mama anaongea mambo yote mabaya yule mjomba. Watoto wanasikiliza. Tuwe na moyo wa ukarimu. La mwisho ambalo ni la muhimu sana, wazazi tuwe mfano watoto wetu kwa kwenda kanisani. Wazazi wengi mnalala katika misa, mnasahau kabisa kwamba hawa watoto tukilala tusipoenda kwenye misa na wenyewe wataiga. Wahaya wanamsemo mmoja, jogoo alimfunza kifaranga kujisaidia kwenye tundu. Alinisimulia padri mmoja kwamba jogoo alikuwa analala na vifaranga, akawaambia vifaranga, jamani, usiku mkisinzia mshaneni. Kama mtu anataka kujisaidia ageukie kule nje, uchafu kae nje, hapa pawe safi. Mnasikia? Ndio baba, ndio baba. Wakakaa siku ya kwanza. Siku ya pili wakaona ndani kuna mzigo huo umerundikwa ndani. Mmoja akasema, sisi mzigo wetu mdogo dogo, sasa mkubwa wa nani? Siku ya pili usiku mzigo mwingine huo. Vitoto navyo kasema, kumbe kujisaidia ndani imo, na sisi tutajisaidia. Mungu awabariki, tuwe watu wa imani, tuwe watu wa maadili. Tumsifu Yesu Kristo.